Wewe uliyeshindwa kumbadilisha, kumvisha mke wako kama ua, ndio maana umekamatwa na Hadija Mashauzi.
Ndio.
Kwa sababu mashauzi anakuwekea mashauzi na gharama ni wewe mwenyewe unatoa.
Kabisa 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 kabisa.
Kila pesa unamtumia anaendelea kununua wigi la India, la Japani, la China anaweka.
Ni kweli? Yes.
Ukimwangalia mbona kama si yeye? Ni yeye. Amejua kucheza na akili yako kwa kupitia pesa zako.
Ndio.
Ila mke wako uliyemweka ndani
Hapo.
atakuvalia madela mpaka upige uwi. Kwa sababu ndio uliyomwekea, na kwa sababu hautaki kununua nguo, saa ya kulala analala na t-shirt ya bibi yake marehemu, ina picha ya marehemu,
Yes. Hapo.
na kitandani anaingia na kaptula lako la jinsi. Amekata lile jinsi lako limekuwa kikaptula, ndio anaenda kulala nalo. Unanikasirikia mimi ndio nimekutuma.
Hapana.
Kuna watu lazima muelewe,
Amen.
mke ni ua ndani ya nyumba yako, linatakiwa lichanue kila wakati, ukiliangalia linakuvutia, na ni kwa gharama yako, mfuko wako.
Amina. Ndio. Amen.
Hapo ndio zinaa unaweza ukaikomesha.
Hapo hapo.
Kinyume cha hapo umeisha.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo hawa ni walinzi wa familia. Na issue sio kuvaa.
Hapana.
Na yeye ana baba yake na mama yake, ana ndugu zake, anatamani na yeye ukoo wake.
Ni kweli. Yes.
Hata kama amebadilisha jina, ameitwa Matayo Alfonsi Masawe, lakini bwana Masawe sio wa kwako.
Ndio.
Huyu ni akina Uroso, akina Mroso.
Amen.
Ndio jina lake, anaitwa Margareta Mroso.
Yes.
Wewe kudanganywa, anaitwa Masawe, umeshajiona kama ni umemiliki. No.
Hapo.
Kimwili uko naye, lakini mawazo na akili na moyo uko kwao.
Amina.
Anaondoaje umaskini ulioko kwenye familia yao?
Kivipi?
Kuna njaa, kuna magonjwa, hakuna hata kibanda, kuna aibu kufika kwenye hiyo nyumba.
Yapo. Ndio. Sante Baba kwa neno.
Hata kama umejenga kwako, anajua kuna siku unaweza ukaamka na mizimu ya kwenu ukamfukuza.
Yes. Kabisa kabisa.
Ataenda wapi?
Hapo.
Na muda wote aliwekeza kwako.
Ndio.
Alikuwa anakufulia wewe, anakupikia wewe, alikuwa anakutunza wewe, aende wapi?
Ndio. Wapi?
Kwa hiyo ni haki kabisa mwanamke kujenga kwao.
Kabisa kabisa kabisa.
Wanaume wamenikasirikia, wanafanya vichwa tu hivi, lakini wamenuna. Niendelee au niishie hapo hapo?